Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, tarudi katika hutuba yetu ya pili tukiwa tumezitanguliza aya ambazo Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an, lile atakalokuwa amelihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu juu yetu kulifuata, wanatujisalimisha katika lile alilolihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zetu zisiwe na tabu juu ya hilo. Na akatangaza Allah tabaraka wa taala upotevu kwa yule ambaye mtume wake atakuwa amelihukumu jambo alafu yeye akasema kuwa ili sio sawa. Allah akasema qad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi. Ibadallah, hivi sasa kuna clip inatembea katika YouTube na katika magrupu ya WhatsApp mbalimbali, akionekana Sheikh min shuyukhi sufia, shekhe miongoni mwa mashekhe wa kisufi, shekhe muadham mtukufu, shekhe mkubwa katika nchi yetu hii ambaye ana nafasi kubwa, akizungumza mambo ambayo ni ya ajabu sana. Hata mwanafunzi hawezi kuzungumza mambo yale.
Huko ninapokaa mwalimu kidogo nasomesha watoto. Mmoja katika vijana ninawasomesha aliwahi kunialika nyumbani kwake baada ya kuwa ameoa. Akanambia, mwalimu, nakuomba uje nyumbani, uje kutufanyia dua, lakini pia uje kumuona mwanao, kwa maana ya mke wangu, umfanyie dua, nyumba yetu pia iwe nuru kwa kutembelewa na mwalimu wetu. Nikakubali. Nikaenda mie pale. Kwenda kama hivi baina al-maghrib wal isha, tukala, tukaongea ongea, lakini sasa wakati ule wa chakula ndio ninapataka. Wakati ananiandalia kile chakula, aliniletea maji ya kunawa, kisha sijui akaniletea nini, akaniletea kikombe cha chai akatia kabisa, kisha akawa amefuata chapati. Wakati anarudi na chapati na ile mchuzi, huku nyuma mimi kaja nzi ndumbwi kaingia katika ile chai tena nzuri ya maziwa. Alinikosesha raha. Kaja nikamwambia, mwalimu, kuna mgeni kwenye kikombe humu. Akashangaa, akamwambia, ustaz, wewe si ndio umenisomesha hadithi ipo katika Bulughul Marami? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha waqa'a zubabu fi ina'i ahadikum falyakhmisha fa inna laha janahatani. Umeniambia mwenyewe katika Bulughul Marami Mtume anasema akiingia nzi katika kikombe chenye kinywaji cha mmoja wenu akaanguka, mzamishe, kwa sababu nzi ana mbawa ngapi? Mbili. Moja ina sumu, lakini nyingine ina dawa ya sumu ile. Na ujanja wa nzi akishindwa akitaka kuanguka uangukia ule ubao wenye sumu ili auue watu. Sasa wewe kama unajua hadithi hii, Mtume anasema mzamishe ili na ule ubawa wenye dawa uingie, azame kabisa, iondoke ile sumu. Sasa umenifundisha hadithi hiyo ustadhi, au mbona uzamishi? Nikamwambia wewe usinichekeshe, wale mbwa wa kiswahaba, nzi wale nzi wa baraka wale. Hawa nzi tuliokuwa nao sasa wamekosa baraka, mbawa zote mbili sumu, nikimzamisha ndo nakoleza. Alicheka kama mnavyocheka nyie.
Yuko mbele ya watu msikitini anazungumza mambo mbele ya halaiki, mambo ambayo nasallallahu alafiyata wassalama, lakini sitochelea mambo haya asije akawa yanamtoa katika Uislamu. Na huyu ni katika watu ambao wakizungumza kila mtu anasikiliza. Sheikh fulani kasema, watu wanabeba, lakini jambo alokuja nalo ni akbar, ni kubwa mno inda Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, Sheikh huyo akielezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari, kadhalika hadithi hiyo amepokea al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhuma, na maimamu wengine wasiokuwa hao. Akasema kutoka katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, pindi atakapodondoka nzi katika chombo cha mmoja wenu, na riwaya nyingine zikaja kwenye chakula, Katika chombo cha mmoja wenu, falyaghmisuhu kullahu, basi yule nzi amuingiza amchofe ndani yake nzi wote nzima, amchofe ndani ya kile chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kusema thumma liyatrahuhu, kisha amtoe baada ya kuwa amemchofya mzima mzima, amtoe na aendelee kula au kunywa kile kinywaji chake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna fi ahadi janahaihi shifaan wa fil akhari daan, kwa sababu hakika katika mbawa mbili za huyo nzi kuna mbawa moja ina magonjwa na mbawa nyingine ni dawa. Kwa hiyo huwa nzi akidondoka anadondokea ule ubavu ambao ni wa sumu, kwa unavyomchovya ule mwingine wa dawa unakuwa umeondoa ile sumu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo katika Sahih Bukhari na maimamu niliowataja, akatoa amri. Hii ni amri, itakapodondoka nzi basi mtu falyaghmishu. Watu wa lugha wanaelewa hili neno ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chakula usikimwage, kinywaji usimwage, mdidimize, muingize ndani yule nzi kisha umtoe. Akataja na sababu ya kufanya hivyo. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, shekhe huyu tunayemwelezea, shekhe mkubwa katika nchi yetu na wadhifa wake na nafasi yake, yuko mbele ya watu anawaambia, mimi nilimtembelea mwanafunzi wangu, alafu yule mwanafunzi akanikaribisha, alikuwa ameoa, akaniita nikamuone mke wake, na haya ni makosa pia, lakini tuendelee. Akanikaribisha, basi nikaandaliwa kinywaji, chai na nini na chapati. Wakati si ameenda kuchukua vitu gani, anakuja kumbe kwenye yale maziwa kumeingia nzi. Mwanafunzi wangu yule, mimi ninasema ameingia mgeni humu kwenye chai. Basi yule mwanafunzi sasa namwambia mwalimu wake, ambaye ndio huyu shekhe anayesimulia, shekhe, ulinifundisha hadithi wewe, sikumbuki kataja kitabu gani, imma Riyadhus Salihin au Bulughul Maram. Sema ulinifundisha hadithi wewe katika Riyadhus Salihin? Naam, Riyadhus Salihin, kwamba nzi atakapoingia kwenye chombo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumuingize ndani alafu tumuondoe, alafu tuendelee kula, sababu pande mmoja kuna sumu, pande mwingine kuna dawa. Anasema yule shekhe anawaambia umma, mimi nikamwambia yule mwanafunzi wangu, sawa, hadithi nimekufundisha, lakini nzi huyu bwana sio nzi wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasemea nzi wale wasema zake wale walikuwa ni nzi wa aina yake bwana, sio nzi wetu hao ambao hivi sasa wako, kana kwamba namaanisha nzi wale walikuwa katika utukufu fulani, na nzi wa zama hizi wapo katika jambo jingine, wapo katika shari fulani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nzi aliwasemea sio hawa bwana, wewe mwanafunzi wangu kawasemea wale, mimi usiniingize kwenye mtego huo. Au na maneno kayaleta mfano wa maneno haya ambayo mimi niyazungumzia. Ikabadilishwa chai kwa ajili ya mwalimu. Yuko anawazungumza, hajatosheka kumpoteza mwanafunzi wake peke yake, bali yuko msikitini anazungumza na waumini, anawaeleza maneno kama haya. Ndipo nikakutangulizisheni aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin, hayuko muumini wa kiume na wa kike anapokuwa Allah na mtume wake amelihukumu jambo, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ikawa wao wana ukhiari katika hayo majambo, wana khiari kwenye mambo yao. Atakayemwasi Allah na mtume wake faqad dhalla dhalalan mubina, akapotea upotevu uliokuwa wazi. Huyu analeta istithna katika hadithi, anataka kuvua kana kwamba mtume kasemea nini, kasemea nzi wale. Lakini mbona hujatutajia ni wapi mtume aliposema kuwa mimi nazungumzia nzi wa zama zangu, wa zama za baadaye? Sio, hakuna. Wewe unawapoteza watu, wewe unaipoteza jamii, kana kwamba hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam iachwe na isifanyiwe kazi. Liajli dhalik, kwa ajili ya hayo ndiyo maana kawatangulizia hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema duatun, watakuwa watu wanalingania, wanawafundisha watu, lakini wako katika milango ya jahannam. Atakayewaitikia juu ya kile wanachokilingania, kadhafuhu fiha, watamdumbukiza katika hiyo jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, washangaa huyu ni shekhe mu'dham, shekhe mkubwa mwenye cheo na alosoma, lakini yale aliyoyasoma hayaamini. Yaqulu Allahu tabarak wa taala fi kitabihi alkarim, Allah anasema kwenye Qur'ani, Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, yawaje nyinyi, mbona mwasema msioyatenda? Wewe shekhe wakaa chini kuharibu muda wako kumfundisha mwanafunzi wako hadithi hii, ulimfundisha kwa nini wakati wajua nzi hao ni wazama hizo? Kumbe hadithi haifanyiwi kazi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, ya nini kusema msiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Ni machukizo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuyasema yale msiyoyatenda. Ibadallah, unashangaa shekhe mkubwa kama huyu, na haya tunayataja kwa sababu sio kuwa tuna chuki. La, yaqulu al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullah. Imam Ahmad bin Hanbal anazungumza maneno mazito, anasema idha sakanta anta, utakaponyamaza wewe kusema juu ya kitu ambacho kiko sawa, yani mtu karibu kwenye dini wewe ukanyamaza, wasakantu ana, na mimi nkanyamaza. Anasema al-Imam famata ya'rifu al-jahilu sahiha min as-saqim, ni lini sasa mtu mjinga sio mwelevu ataelewa kunako jambo lililokuwa la sawa kunako lile lisilokuwa la sawa? Ni lini? Mimi nikinyamaza na wewe ukanyamaza, lini huyo asoelewa atajua kuwa kumbe huu ni mwongo, hili silo lililokuwa, hili ndo lenyewe? Lini? Kwa msitutafsiri vibaya. Watu wana kanuni na kasumba, wale bwana wanasemana, wale bwana hivi. Tukwambia rudi katika Qur'ani. Allah ndo kaanza kuwasema watu katika Qur'ani, akiwataja watu mpaka kwa majina yao. Tizama katika Qur'ani, Firaun akasema mara ngapi? Tizama katika Qur'ani kuna kina Abu Lahab, mwasijua je, tabbat yada Abi Lahab, wanatajwa watu. Na sehemu nyingine lazima watu tuwaelezee watu ukweli, mujue. Kinachosikitisha, shekhe kama huyu ameitikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na anajua kuwa hii nguzo hii hii shahada hii ina nguzo zake, hii shahada ina masharti yake. Anajua kuna masharti inabidi yatimie kwenye unaposema kwamba ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nimeamini kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Kuna masharti yanayofungamana na pale, yakidondoka hayo masharti au likadondoka mojawapo, wewe siyo Muislamu. Maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara. Maana ya hili neno Muhammadur Rasulullah, nakubali kuwa mtume ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, maana yake ni ta'atuhu fima amara, ni kumtii mtume juu ya yale aliyoyaamrisha. Utakapoitamka la ilaha illa Allah, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha, sio kusemea jambo kuwa ukilifanya utapata thawabu, ukiliacha utapata dhambi, sio hilo. Jambo la amri, kama alivyoamrisha wanamume punguza masharubu, acha ndevu, ile ni amri. Ukimuasi wewe, jua la ilaha illa Allah yako bado ina makosa. Au alivyoamrisha mwanamume, libasul muslim nisfu saqi, vazi la mwanamume ni nusu ya ugoko wake. Wala kharaja au la junaha fima bainahu wa baina alka'baini, na wala hakuna shida wala hakuna tabu yule atakayeteremsha nusu ya ugoko mpaka juu ya vifundo vyake. Alafu akasema ma asfala min alka'baini fa fi nar, kile kitakachozidi juu ya vifundo viwili vya miguu kikateremka, basi huyo mtu ni mtu wa motoni. Akakutajia moto. Ukasikia amri kama hizi, wewe ukawa unakataa, fahamu wewe hujajua maana Muhammad Rasulullah. Anasema ta'atuhu fima amara, ni kumtii juu ya yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume pale kaamrisha, shekhe huyu anasimama mbele ya watu anasema sivyo, ni hivi na hivi na hivi. Huyo hajui maana Muhammad Rasulullah, au anajua lakini kuna jambo huenda anajua yeye inalopelekea yeye kufanya hivyo. Sharti la pili, watasdiquhu fima akhbara, na kumswadikisha, kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli juu ya yale aliyoyatolea habari, kama alivyotolea habari nzi. Wanawazuoni wa Sunnah wal Jamaa wametoa maelezo marefu juu ya hii hadithi na tiba inayopatikana ndani yake.
Kumswadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu shekhe anamfanya Mtume ni muongo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamtaja kwenye Qur'ani katika sura An-Najm, hatamki kwa matamanio kuwa ngoja nitamke, la, isipokuwa anapozungumza, anapoamrisha ni wahi kafunuliwa na Allah tabaraka wa taala, kwa hili ndilo, hili silo. Watasdiquhu fima akhbar, na kumswadikisha juu ya kile alichokitolea habari. Wajitnabu ma naha anhu wa zajar, na kujitenga na kujiweka mbali juu ya kile alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukihama, ukwewa ukakihama. Wa alla yu'bada Allah illa bima shara, na kwamba haifai, si ruhusa kumwabudu Allah isipokuwa kwa kile kilichowekewa sheria ya Kiislamu, ndio abudiwe Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini shekhe kama huyu anaitamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anakaa mbele za Waislamu kuitia dosari hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina na kuwa na ushahidi wowote wa kuliondoa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja nzi, hajataja nzi wa kaumu fulani wala watu fulani. Akiingia kwenye chombo, basi mdidimizeni humo, kisha mumtoe. Hakika bawa lake moja na bawa jingine moja kuna ponyo, moja kuna magonjwa. Ibadallah, kwa uchache tumalizie hutuba yetu kwa uchache, tutizame aqwalul ulama, maneno ya wanawazuoni kwa yule mwenye kuitia dosari hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au yule mwenye kuipinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuikataa akairejesha, ni yapi yanayomjiri au huyu mtu anakuwa ni mtu wa sampuli gani? Yaqulu Muhammad ibn Nasri al-Marwazi, anasema mwanawazuoni huyu, man dana bidini Muhammadin sallallahu alayhi wasallam falam yakul, man dana bidini Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kuifuata dini na kuabudu katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyakul ma atahu ala ma wafaqa ra'yihi, ala ma wafaqa ra'yahu au khalafahu. Mtu huyo mwenye kuabudu kwenye dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo aseme juu ya kile alichokuja nacho, alichomjia nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, aseme kwa kile ambacho kinakubaliana na muono wake yeye mwenyewe, na pia aseme kwa kile ambacho kina halifu muono wake. Sio jambo likija kwenye akili yako ni zuri na unalipenda walikubali, na lilo usilolipenda hulikubali. Al-Imamu Muhammad anakwambia hivi, kile kitakachowafikiana na unachokipenda sema, na kile kitakachokuja kina halifu na kile usichokipenda wewe sema. Sikiliza maneno anavyomalizia, akasema wala yashukanna fi shay'in min qawlihi, wala muislamu huyo mwenye kuabudu katika dini ya Muhammad asitie shaka katika chochote. Fi shay'in ni nakra, asitie shaka katika kitu chochote, min qawlihi, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye asitie shaka. Fa inna shakka fi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam kufrun, hakika kutia shaka kwenye maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri. Yani sio mpaka mtu atamke aseme kuwa mimi siukubali Uislamu. Kutia shaka kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Muhammad bin Nasr al-Marwazi anakuambia kutia shaka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huo ni ukafiri. Tizama katika kitabu Ta'dhim Qadr as-Salah juzu ya pili ukurasa wa 652. Imamu wa pili, wayaqulu as-Suyuti rahimahullah, Imamu as-Suyuti, imamu wanamkubali wa masufi, wanamkubali, wanamtaja Imamu as-Suyuti rahimahullah. Yaqulu Imamu as-Suyuti, i'lamu rahimakumullah anna man ankara kaunu hadithi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fahamu Allah awarehemu, Allah wahurumie, kwamba fahamu yule mwenye kupinga kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipinga hadithi ikiwa ni qaulan kana au fi'lan, akaipinga hadithi vyovyote iwavyo, iwe ni tamko au ni hadithi iliyokuja nazungumziani ni kimatendo, akapinga bishartihi almaarufu fil usul, akapinga kwa sharti ya ile hadithi iliyokuja Inayofahamika katika misingi. Mfano kama hii hadithi imekuja katika sharti na sharti yake, nza kidumbukia sharti lake mdidimizeni, imewekewa kaifia. Alafu sha anasema mtu akaja kupinga ule unamna uliowekwa katika misingi kuwa kitu kikiwa hivi ni kiwe hivi, au msingi wa hili ni hivi, akapinga, anasema basi hoja yake ni hoja ya kikafiri, wa kharaja an dairati lislami, na huyo mtu anakuwa ametoka kwenye Uislamu. Wa hushira maa alyahudi wan nasara, na mtu huyo atafufuliwa pamoja na Wayahudi na Manasara. So maneno yangu ni maneno ya Imamu Suyuti. Na mtu huyo atafufuliwa pamoja na Wayahudi na Manasara, au man shaa min firaqil kufra, au atafufuliwa kunako wale ambao Allah tabaraka wa taala atawataka miongoni mwa makundi ya kikafiri. Intaha. Maneno yake yanapatikana Miftahul Janna fil Ihtijaji Bisunnah, yanapatikana katika kitabu kinachoitwa hivyo, ukurasa wa 14. Ndugu zangu katika imani, maneno ya ahlul ilmi ni mengi, mpaka kuna maneno ya lajnatu daima, lakini kutokana na muda mimi niishie kwenye kauli hizi mbili tufahamu. Walinganizi hawa wanawalingania watu katika milango ya Jahannam, atakayewajibu kadhafuhu fiha, watamdumbukiza katika Jahannam hiyo. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuja yanazungumza hivi na ni amri, lakini wao wanakuja wanasema hili lilikuwa linahusiana na zama zile na zama hizi ni zama nyingine. Alafu hakuna kilichokuja kuonyesha kuwa hila analolidai huyo mtu ni kweli. Nimalizie na maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani niliyotanguliza, anayosema idha sakanta anta wasakantu ana, utakaponyamaza wewe kusema katika jambo la haki na kuwakosoa watu katika haki na mimi nikanyamaza, famata ya'rifu aljahilu sahiha min as-saqim, ni lini sasa yule ambaye si mjuzi wa dini atakuja kulijua lililokuwa la sawa kutokana na lile lisilokuwa la sawa? Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari wa aqimis salah.